Napenda kuhakikishia wazazi kwamba shule yetu ni shule bora sana kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Tunajitahidi kulea kwa vile Mungu alivyotujalia ili kuhakikisha kwamba mtoto anapotoka hapa apate elimu bora, lakini awe na maadili ambayo yatamsaidia katika siku za usoni huko duniani. Kwa wanangu mnaomaliza leo, nawasihi sana, mnakwenda mtaani, mnakwenda nyumbani ambako ule ulinzi na usalama ambao mlikuwa mnapata hapa shuleni yawezekana msiupate. Ule udhibiti wa kila siku yawezekana usiupate. Kwa hivyo mnaenda katika dunia ambayo maisha yanaenda kuwa tofauti na haya ya shuleni. Wito wangu kwenu, zingatieni sana maelekezo na maadili ambayo mmepewa hapa shuleni na walimu wenu na walezi wenu na wachungaji wetu na mashehe wetu, ili akawasaidie huko muendako. Tunaomba mkawe mabalozi wazuri wa shule yetu kila mtakapokwenda. Kumbukeni mnakwenda duniani, huko kuna mbwa mwitu wakali, lindeni nao. Nawatakia kila la heri katika mitihani yenu. Sina shaka na ninyi wote mtafaulu kwa division 1 na division 2.
Awali ya yote naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kufanikisha siku hii ya leo. Bila Mungu nadhani hamna ambaye angeweza. Ni wengi walitamani sana kusikia hii siku ya leo, lakini wameshindwa. Tumshukuru Mungu kwa sababu hii. Napenda kuwapongeza wahitimu kwa kufikia siku hii ya leo. Leo hamjamaliza wanangu. Leo ni sherehe tu, na hii siku ya mtihani ndipo mnaenda kukamilisha kile mlichofundishwa na walimu wenu. Sisi wazazi, walimu, walezi, kazi yetu ni kuwaombea. Nyie kazi yenu ni kusoma. Someni wanangu, muda bado upo. Japokuwa anasema ng'ombe anenepi siku ya mnada. Inawezekana katika siku hiyo ya mnada ng'ombe akala, uzito kaongezeka. Kwa pambaneni, endeleeni kupambana wanangu. Wahitimu mpo? Kazi ya ualimu, mimi napenda kuwashukuru sana walimu kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu. Mwalimu ana majukumu mengi sana. Na ndio maana watoto wakifunga shule, wazazi wanaanza kujisemesha huko mtaani, bora tu warudi shuleni, kwa sababu wanajua heka heka za watoto. Kwa hiyo walimu wana kazi nyingi sana. Mwalimu ni nesi, mwalimu ni hakimu, mwalimu ni afisa mifugo, yaani kila kitu anashughulika nacho. Kwa hiyo tunashukuru sana walimu kwa kazi ngumu mlioifanya mpaka kufikia hatua hiyo walioifikia.
Yeye alikuwa anakupa haki ya kuendelea kusoma. Naomba uendelee kumtumaini hivyo hivyo hata unapoelekea kwenye mitihani, endelea kumwomba aendelee kukuchunga kwenye mitihani yako, aendelee kukuongoza ili ukafanye vizuri kwenye mitihani hiyo, maana ameahidi kwamba atakuchunga, atakuongoza, na anasema usiogope. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Hicho ndio jambo la msingi. Anaahidi kukuchunga, anaahidi kuongoza, na anakutia moyo kwamba usiogope. Utakapoingia kwenye mtihani, wewe ni kumwita kwamba ulisema utanichunga, basi naomba unichunge kwenye mtihani, naomba nifanye vizuri. Na yeye amekuahidi kwamba atakuongoza na hata atakufanikisha katika njia zako. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Na kwa kusema hivyo, kama wazazi tunapaswa sasa kuendelea kuwaombea vijana wetu ili watakapoingia kwenye mtihani wakafanye vizuri. Ndio matumaini yetu, ndio wito wangu kwa wazazi, ndio wito wangu kwa kila mmoja aliyefika hapa, kwa vijana wetu hawa. Basi Mungu mwenyewe akawe pamoja nao ili awachunge, awaongoze na hata awape ujasiri wa haki ili wakapate kufanikiwa katika masomo yao. Lakini zaidi ya yote, napenda kuwasihi wahitimu leo, Hapa sio mwisho, ni mwanzo wa elimu. Kwa hiyo msichoke, muendelee kumtumaini Mungu yeye na kumwomba yeye. Msiishie hapa tu, isipokuwa songe mbele zaidi kwa uwezo wa Mungu, akawaongoze, akawatie nguvu, akawafanikishe katika maisha yenu yote ambayo mnaendea, ambayo mtaenda kutafuta maisha, mtaenda kuendelea na masomo. Endelee kuwatetea na kuwafanikisha mambo yenu.